Wo, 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 wo. Tate ya. Oh, halipimile.
Na nilimpata kwenye channel moja hivi ya ndugu mmoja, sio alikuwa anaitwa nani, alikuwa anamhoji. Naeleza story hii. Alikuwa anaitwa nani? Jack Tan. Yaani moyo wangu kama vile umeguswa na kitu fulani, kama vile kitu kimenigusa. Ta! Nikawa nimepigwa tero, Waswahili wanaweza kusema unaweza kupigwa tero. Sasa nikasema mbona mtu mwenyewe, of course ni mwanadamu, lazima niongee. Mbona mtu mwenyewe mdogo? Nikaanza kujiangalia actually mimi ni mkubwa kidogo, lakini huyo mtu vitu anavyovizungumza, of course nikasema hiki anachokitaka ndicho ambacho nilikuwa nakitafuta for long time. Ndicho ambacho nilikuwa nakitaka in my life. Let me tell you something. Tumechoka na stories na maneno ya kuambiwa nenda Bwana amefanya. Subiri labda baada ya muda fulani Bwana atajibu. No, mimi nilikuwa nataka tit for tat. Narudia tena, mimi nataka tit for tat. Kizazi tunachoishi, nataka niwafungue macho leo muelewe. Ni kizazi kinachohitaji majibu ya maswali. Kuna generation inazaliwa na imeshazaliwa. Kama unasoma Biblia kama historia, badilika leo. Today, change your mind. Kuna Wakristo leo hii ukimuuliza habari za wachawi kwa wanarukaje na ungo atakueleza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini ukimuuliza aeleze habari za ufalme wa baba yake anayemuita mwana, haujui. Na tukianza kufanya mambo ya ufalme unaona kama vile tumechanganyikiwa. Tusichanganyikiwe. We are citizens. Ukiwa mfalme, yani raia wa ufalme wa mbinguni, unafanya mambo ya ufalme wa mbinguni. Kwa nini una doubt? So unaweza ukaona sio mimi mwenye shida au Mungu, ila ni wewe na mapokeo na taratibu ulizokuzwa nazo. By the way, nataka nikueleze, Mungu anisamehe, lakini nakueleza ukweli ulipo. Hakuna pepo mbaya, mzimu mbaya, laana mbaya kama kifungo cha dini. Na kueleza tena unizumu vizuri. Pepo la dini ni gumu kuliko hata la ukimwi. Na likikukamata, oh my goodness. Wako watu wako tayari kufa kwa ajili ya dini zao, lakini sio Kristo. Unaweza kufa kwa ajili ya dini yako na jehanamu ikakumeza. Yesu akamwambia sikujui, ninawajua ndio wale wanaotenda mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni yapi? Kufungua watu, kuwapa watu solution. Hakuna mahali Yesu alienda mpaka baki kama palivyokuwa. Kuna badiliko lilitokea. Na kuuliza, toka umeanza kusema Bwana asifiwe, pengine hata mgonjwa wa kichwa hujaipona. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema hiki ndo kitu ninachokitaka. Kevin alikuwa ameenda Malawi kwa safari fulani hivi. Ni rafiki yangu wa muda mrefu. Nilimfahamu toka 2011 Dar es Salaam. Though Mungu akawa ameniconnect naye tu. Okay, I don't care how you know Kevin. Mimi sijui unamfahamuje. Sijui historia ya nyuma. Ninajua kile ambacho Mungu alitukutanisha. I don't know anything. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu alivyo ni connect na Kevin, nimefanya naye huduma kadhaa. Kama alivyo ni connect na Sebastian hapa, Malaki alikuwepo pale na wengine. Bwana asifiwe. Kwa Kevin alipokuja nikamwambia Kevin, Mungu ameniambia muda umefika. Time is now. Kuna mahali nataka unisindikize. Sikumwambia naenda wapi. Do sikuwa na hela kabisa, nawaambia ile huu mwezi uliopita nilikuwa sina hela kabisa. Nikamwambia Mungu, kama kweli unataka niende kwa huyu mtumishi, nipe hela. Sitaki kusema nilipataje, ila nilipata hela. Nilienda kumwombea mtu mmoja akanipa 100,000. Nikamwombea mwingine akanipa dola kadhaa.
Mwingine akaja alikuwa na ushuhuda fulani. Siwezi kutaja maana yuko hapa ndani. Akasema, watumishi, mimi nawapa kitu cha kunywa barabarani. Ile ilikuwa confirmation kubwa sana kwetu. Nikamwambia Kev, tunaenda Dar es Salaam Jumamosi. Hapo ilikuwa lini? Alhamis. Ijumaa tumekata tiketi kwa imani. Jumamosi tukapanda tukaenda Dar es Salaam. By the way, nataka nikwambie katika mtu ambaye anaishi maisha ya imani ni mimi. Napenda sana kumtest Mungu kwenye hilo eneo. Mjaribu na utaona. Bwana asifiwe. Tukaenda Dar es Salaam, tulikuwa tunawasiliana na ndugu mmoja anaitwa Emmanuel, huyu hapa, Emmanuel Usaki. Basi nikamwambia Ima nakuja Dar es Salaam. Mimi ni fulani, kajitambulisha. Akaniambia karibuni sana. Ndio alitupa direction. Tukaenda pale na Uber. Wangapi wanajua usafiri wa Uber? Yaani msiojua usafiri wa Uber nitawaeleza baadaye. Muulize leo anyenyesha mkono. Basi tukafika kanisani, ibada ikaanza, tukaenjoy kwa sababu pale ni too much prayer. Sema too much prayer. Na mimi napenda kuomba. Kama hupendi kuomba, anza leo. Kwa tukaanza kuomba, tukajumuika na wale wapendwa, tulijisikia vizuri sana. Then the time ikafika. Prophet alipopanda akasema, my brother come, can I talk to you? Maana yake njoo, naweza kuongea na wewe? Nikamwambia ndio. Akasogea pale. Watu wengi mliona ile clip, si ndio? Kuna watu waliona ile clip. Kwa hiyo yakatokea yaliyotokea. Mimi nilienda kwa sababu nilijua ninachopaswa kukifanya in my life. Yaani nilikuwa najua ni siku ambayo nilikuwa naisubiri in my life. Kwa Mungu alipozungumza na mimi nilienda haraka. Kwanza hata sikujiuliza niko wapi. Nikasema natoka, naenda. Huwezi toka kazini kama usipoandika barua. Huwezi omba ruhusa, lazima uombe ruhusa. Lakini mimi nilisema naenda, liwalo na liwe, nikaenda. Na nikapokea kile nilichopokea. Let me tell you, that's why we are here. Ndio maana leo tuko hapa. Ninamtumikia Mungu ninayemfahamu na nina amani na nina furaha kuliko unavyofikiria. By the way, nataka nikueleze hakuna kitu kizuri kama kutumikia kusudi uliloitiwa. Narudia tena, hata kama unafanya biashara, iwe ni biashara ya kusudi. Hata kama unalima, iwe ni kilimo cha kusudi. Kwenye ufalme wa Mungu wewe sio mtu wa kawaida. Usidharau wito ulioitiwa, kazi unayofanya, ili mradi ni Mungu amesema do it. Do it. Mungu atakufanikisha na hutakuwa kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe somo dogo sana alafu nifundishe nimwache Prophet pamoja na Bishop Osman. Aliniambia Ima, wakati wa kufungua huduma umefika. By the way, ninaona Angels of God Ministry International Arusha na itasimamiwa na wewe. Apostle naye akapewa vidonge vyake. By the way, nilikuwa najua natembea na Haruni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie ndugu yangu, Mungu akikuita angalia mazingira ulionayo. Angalia watu wanasema kitu gani. Ila madam ni Mungu amesema. Kusubiri wakati wa Bwana ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu kuliko unavyofikiria. Usiende na upepo wa watu. Ngoja nikwambie, si lazima uimbe kama fulani ndio uweze kutoka au ujulikane. Season, majira ya Bwana yanapokufikiria, oh, historia yako inabadilishwa totally. Totally. Hata kama walikuwa wanakukimbia utaona wanaanza kuja. Kwa nini? Si kazi ya wewe kuwaita, ila kusudi lililo ndani yako litawavuta hata kama wataki. Wangapi wananielewa ninachoongea? Muulize jirani yako, who you are. Wewe ni nani? Mwangalie vizuri, mwangalie. Mwambie wewe ni nani? Ndio kichwa cha somo leo. Alafu jiulize mwenyewe, hivi mimi ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushare nawe kitu kidogo sana, lakini kinaweza kukusaidia, naamini kitakusaidia. Wewe ni nani? Uliwahi kujiuliza hilo swali? Na katika maswali yanayopeleka watu kwenda kwenye kusudi ni maswali kama haya. Hivi mimi ni nani? Kwa nini niko duniani? Kwa nini niko jinsi nilivyo? Ipo sababu ya wewe kuwa jinsi ulivyo. Lakini pengine haujajitambua wewe ni nani. Na pengine leo ukajitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakayotambua wewe ni nani, ndio siku utaanza kuishi ndoto zako. Ndio siku utaanza kujua maisha ni kitu gani. Ndio siku utamjua Mungu ni nani in your life. Usipojijua wewe ni nani, utakuwa unaishi kama mtu asiyekuwa na direction. Mti unaopelekwa na upepo huku na kule, huku na kule, huku na kule. Lakini ukijua wewe ni nani, utajua ni wapi uende, ni wapi usiende, ni kipi ufanye, ni kipi usifanye, according na vile unavyojiona. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ni nani? Unajionaje? Elimu hii tungekuwa tumeipata enzi za zamani, hatungekuwa tunaishi hivi tulivyo leo. Ngoja nikueleze jambo moja. Biblia inasema Mungu ni roho. Sina muda wa kuchambulia maandiko. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Shika hilo neno roho. Nao wamwabuduo imepasa kumwabudu katika roho, by spirit and truth. Manake huwezi kucooperate na Mungu kama wewe sio spirit. How to become spirit ni vile utakavyo, siku ile utakayojijua. Kivipi? Kama Mungu ni roho na mimi ni roho, manake hakuna namna ambavyo naweza nikaishi bila kuwa rohoni. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kilichoumbwa pale ni roho yenye umilele ndani ya mtu. Maana yake wewe sio huo mwili ulionao, wewe ni roho. Kama ni roho, roho zina operate vipi? Zinafanya kazi vipi? Ndio kitu ambacho unapaswa kukielewa. Kwenye ufalme wa Mungu kinachoishi ni roho, kwa sababu Mungu ni roho. Duniani wanaishi wanadamu. Kwa nini wanadamu? Kwa sababu wana mwili na roho. Katika sheria ya roho huwezi kuishi duniani kama huna mwili. Manake chochote kinachoishi duniani bila mwili ni haramu, kinaishi isivyo halali. Narudia tena, chochote kinachoishi duniani kisichokuwa na mwili ni haramu. Manake kiko sehemu ambayo sio ulimwengu wake. Ili uishi duniani na uweze kuoperate duniani, lazima uwe na mwili. Kwa hiyo mwanadamu maana yake ni mwili na roho. Mwana maana yake ni roho, damu ni mwili huu tunaouona. Kwa Mungu aliumba mwana.